Naam, tupo bado hapa hapa kwenye ukumbi wa Jakaya. Baba, wewe ni mtu wetu wa Singida. Tunafahamu kabisa kwamba wana Singida macho yao yameelekea hapa Dodoma kuhakikisha wanapata update mbalimbali kupitia SNADAREAL TV. Tunaomba utuelezee kwa ufupi. Kwanza ongeleni kwa mkutano.
Asante sana.
Naam, utuelezee kwa ufupi mmepokeaje mapokezi ya makamu mwenyekiti kutoka hapa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi?
Kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na mwanzo mzuri, tumeanza vikao tangu jana na leo tumekuwa na mkutano mkuu maalum ambao moja ya kazi ya mkutano huu ilikuwa ni kumchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, ambao kwa kweli zoezi hilo tunamshukuru Mungu limekwenda vizuri na hatimaye sasa tumepata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa Tanzania Bara.
Wow, ongereni sana. Watanzania kwa ujumla pamoja na Wanasingida watarajie nini ama wategemee nini kutoka kwa mwenyekiti huyu, makamu mwenyekiti huyu ambaye ni mahiri na ni shupavu, tumeona kazi zake na ana uzoefu katika chama. Watarajie nini?
Kwanza ni mtu ambaye kichwani kwake amejaa madini mengi sana na uzoefu mkubwa kwenye chama chetu, kama ambavyo umesikia historia, tangu akiwa miaka 17 amekuwa kiongozi, amekuwa mwanachama ndani ya TANU na baadaye CCM, lakini ana uzoefu mkubwa kwenye serikali na chama katika nyadhifa mbalimbali kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo tutegemee maarifa mengi, lakini pia ukomavu na usimamizi madhubuti ndani ya chama chetu. Lakini pia nataka niwaambie kwamba mzee huyu mimi nimekuwa naye kwenye halmashauri kuu ya taifa kwa msimu miwili sasa. Ni mtu makini, mwenye msimamo, lakini mwenye kujua katiba. Lakini zaidi ya yote zuri ambalo limeufariji moyo wangu kwamba mzee Wasira ni mtetezi wa wanyonge. Anaposimamia jambo lako, hata kama kuna changamoto za kuonewa na nini, yeye amekuwa msimamizi mzuri sana wa kusaidia wanyonge.
Asante sana babangu, kwa faida ya Wanasingida, naomba majina yako na cheo chako, alafu deni utatutamatishia kwa kutuaga.
Mimi majina yangu naitwa Yohana Steven Msita, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa nayewakilisha mkoa wa Singida. Asante.
Wow, Singida safi, mwenyekiti safi, makamu safi, Mama Martha Mrata safi, Halima Dendego.
Safi sana. Safi sana. Safi sana. Safi sana. Safi sana.
Naam, baba yetu hongera sana kwa kufika kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Naomba majina yako na machache uliyoyapata kutoka katika mkutano huu na mapokezi yalikuwaje, wewe kama mjumbe, mapokezi ya makamu mwenyekiti.
Naitwa Lenga Nasa Soipe.
Ndio.
Tumempokea vema sana ndugu Wasira, Stephen Wasira, akiwa mchaguliwa wa leo kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Ndio. Na nyinyi kama wajumbe ama wewe kama mjumbe una maoni yapi kupitia uchaguzi huu wa makamu mwenyekiti?
Uchaguzi umekwenda vizuri sana na tumefurahia na tumempenda mgombea wetu. Kwanza, Wasira ni hazina, ni maktaba ya falsafa ya Chama cha Mapinduzi.
Wow.
Wasira ameanza na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo huyu tumempata mtu mwenyewe aliyetoka kwa Mwalimu Nyerere mpaka leo atadumisha falsafa ya Chama cha Mapinduzi na tutaweza kuirithisha kwa vizazi vijavyo.
Kwa faida ya wana SNADAREAL TV, wewe unatokea maeneo gani na unaweza ukawapaisha ndugu zetu huko unakotokea?
Ninatokea wilaya ya Simanjiro, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Nampongeza sana Wasira kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Au. Na majina yako?
Ninaitwa Lenga Nasa Soipe, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutoka wilaya ya Simanjiro.
Au. Simanjiro safi.
Safi kabisa.
Wow, ufupi kwenye media yetu.
Ndiyo,
Baba yetu, hongera sana kwanza, umependeza sana.
nashukuru sana.
Ninajua umechoka kweli kweli, mkutano ulikuwa mzuri, lakini ninaamini kabisa una mengi wewe kama mwenyeji wetu hapa Dodoma. Hatuwezi tukagonga hodi hapa kwako pasipo kukuona ama kukufikia wewe moja kwa moja. Ninaomba kwa faida ya watazamaji wa SNADAREAL TV na Watanzania kwa ujumla, majina yako kwa ufupi, lakini pia utupe ule uhalisia wa mkutano ulivyokwenda na wewe wa mapokezi yake yamekuwaje kwa wananchi wa Dodoma pamoja na mkutano mzima.
Kwa majina naitwa Anthony Peter Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Dodoma ndio mara zote mikutano hii inafanyika, kwa wananchi wa Dodoma huwa wana ukarimu wa kutosha kuwapokea wajumbe, na wajumbe huwa wanaridhika sana kwa uwepo wao hapa Dodoma, kwa sababu ni kati ya maeneo machache hapa nchini ambayo yana usalama wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kama ulivyoshuhudia, kuna matukio yote ambayo yameripotiwa, lakini mkutano umekwenda vizuri. Watu wameshiriki vizuri katika mkutano na tumempata makamu mwenyekiti. Nafikiri kutokea hapo kazi zinaendelea kufanyika kwa kasi kubwa sana sasa.
Na ongezeko hili la wajumbe kuwepo hapa Dodoma, hali ya uchumi wa Dodoma ikoje?
Katika hali ya kawaida, eneo kama hili ambako wanakuja watu wengi kwa wakati mmoja, unategemea kwamba mahitaji pia yanakuwa makubwa. Kwa hiyo naamini wafanyabiashara wengi wa Dodoma, wale wa nyumba za kulala wageni, wa vyakula, wamefanya biashara kwa kiwango kikubwa sana.
Wewe kama kiongozi, sisi kama chombo cha habari tunakupongeza sana. Hatujasikia vurugu wala chochote kilichotokea, kwa maana ya kwamba mmejitahidi sana, ongereni sana.
Shukran sana.
Sisi tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana SNADAREAL TV. Pia unaweza ukatutamatishia kwa kutuambia kidogo tu kuhusiana na makamu mwenyekiti kama Mheshimiwa Mavunde.
Tumempata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mzee wetu Stephen Wasira, ambaye ni mzoefu, amehudumu katika nafasi nyingi ndani ya serikali na kwenye chama. Ni mtu ambaye anakifahamu chama vizuri, mjenzi mzuri wa hoja. Chama kimempata mwenyewe. Naamini hivi sasa wataendelea kumsaidia sana mwenyekiti wetu katika kukijenga chama chetu, na hasa katika mwaka tunapokea kwenye uchaguzi ambao ni uchaguzi wa hoja na sio uchaguzi wa maneno, ni uchaguzi wa kujenga hoja, kuweza kushawishi wananchi. Na mzee wetu Mwenyezi Mungu amemjalia, amembariki, ana uwezo mkubwa sana wa ujenzi wa hoja zenye mantiki na zenye kueleweka kwa urahisi sana kwa wananchi wa kawaida.
Asante sana Mheshimiwa Mavunde oye!
Shukrani.
Naam, tupo na wajumbe bado. Ninaomba ututajie majina yako, lakini pia utuambie mapokezi haya ya makamu mwenyekiti kwenu nyinyi mmeyapokeaje?
Mimi naitwa Lea Boniface Mafumba, ni katibu wa Umoja wa Wazazi wilaya Singida mjini. Kiukweli mapokezi ya makamu mwenyekiti ni mazuri. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake tumefurahishwa sana na uteuzi huu, kwa maana mapendekezo ya halmashauri kuu yamekuja kwetu, lakini na sisi kama wajumbe tumeweka tiki yetu kwamba tuna imani na mzee wetu, mzee Wasira, tuna imani tutavuna busara nyingi sana kutoka kwake.
Naam, kwa faida ya watazamaji wa SNADAREAL TV, kumbe tupo na ndugu zetu hapa wa Singida. Kwa niaba ya wote uliowakilisha, naomba ututajie wewe unafikiri nini baada ya hapa wananchi wategemee kutoka hapa kwenye uchaguzi huu wa makamu mwenyekiti kwa utendaji wake na busara zake ulizoziona, wategemee nini?
Mimi na imani kwanza, kutokana na kuelekea kwetu kwa uchaguzi mkuu, tunajua 25 tuna jambo letu. Wategemee mambo makubwa sana na mapya. Chama chetu tunajua ni chama kipya, kina mambo mengi, kina mbinu nyingi ambazo kila siku zinaibuka mbinu mpya. Yaani ni kwamba ziko store. Kwa wategemee mambo mengi na makubwa kutoka kwa mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti wetu wa taifa.
Asante sana dadangu kutoka katibu.
Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa SNADAREAL TV, nipo na mama yetu hapa. Atajitambulisha majina yake, alafu baada ya majina yake atatuambia mapokezi ya makamu mwenyekiti hapa Dodoma wamepokeaje, pia kitaifa wamepokeaje. Karibu mama yangu.
Asante, mimi ni Asha Rose Migiro. Kwa kweli uteuzi wa makamu mwenyekiti umepokelewa vizuri sana. Kama ulikuwa unafuatilia matangazo pale ukumbini, watu walifurahia sana kwanza jina lake lilipotajwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kura nyingi zilizopigwa zinaonyesha ni kwa namna gani anakubalika Mheshimiwa Wasira. Na uchaguzi huu unadhihirisha kitu kimoja ambacho amekizungumza katika hotuba yake ya shukrani kwamba chama hiki ni chama chenye umoja, ni chama chenye malengo, ni chama ambacho kinawatumikia wananchi. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa makubwa sana, yamekuwa mazuri, na sisi wengine tunamtakia kila laheri Mheshimiwa Wasira, na tunakitakia Chama cha Mapinduzi kazi njema na utumishi uliotukuka kwa wananchi.
Tunashukuru mama yetu, ubarikiwe sana. Mungu azidi kukutunza kwa ajili ya hazina ya taifa.
Amin, amin. Asanteni sana.
Amina, amina. Tunashukuru mama. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, nipo na mtu mkubwa sana, mtu bingwa. Dada yangu hongera sana, kwanza umependeza, pia hongera sana kwa mkutano mzuri uliofanyika hapa Dodoma. Baada ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti, mapokezi yake yakoje, na wewe una neno gani kuhusiana na uchaguzi huu baada ya kutamatika hapa Dodoma?
Mapokezi ni makubwa. Kwanza tunampongeza sana mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia Suluhu Hassan na vikao vyote vilivyoridhia kumteua ndugu Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti. Kwa kweli anastahili na anaweza. Wote wamepokea vizuri, nadhani na nyinyi wenyewe mmeona. Na CCM ni chama kikubwa, kina watu wengi, kwa hiyo tumefurahi.
Naam, hongera sana. Kwa niaba ya wafuatiliaji wa SNADAREAL TV, tunaomba utambulishe majina yako, lakini pia utuambie umewakilisha kutoka wapi, mtu bingwa.
Mimi ninaitwa Joyce Rioba Mangu, ni mjumbe wa NEC anayewakilisha wanawake wale watatu bara, na anatokea mkoa Mara.
Asante sana, karibu sana Dodoma.
Nashukuru sana.
Asante sana.